Nchi za Misri, Ethiopia na Sudan zimerejea tena kwenye meza ya mazungumzo kwa lengo la kutafuta suluhu ya mzozo baina yao juu ya matumizi ya maji ya mto Nile. Mawaziri wa umwagiliaji wa nchi hizo tatu pamoja na maofisa wa Umoja wa Afrika AU, Umoja wa Ulaya EU na Marekani wameshuhudiwa wakifanya mkutano wao kwa njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kutokana na tishio la maradhi ya COVID-19. Mazungumzo hayo yaliyorejea jana Jumatatu yanakuja baada ya mwezi uliopita Ethiopia kuanza kujaza maji kwenye bwawa kubwa walilojenga la kufua umeme wa uhakika kwa ajili ya wananchi wake, huku ziada itakayozalishwa ikitarajiwa kuuzwa kwa nchi jirani. Mwishoni mwa wiki iliyopita, baadhi ya wananchi wa Ethiopia walionekana mitaani mjini Addis Ababa wakipongeza serikali yao kwa kuanza kulijaza bwawa hilo kutoka kwenye moja ya vyanzo vya maji ya mto Nile. Hatua hii ya Ethiopia imekuwa ikipingwa vikali na Misri na Sudan, wakidai kinachofanyika si makubaliano yaliyofikiwa miongoni mwa nchi za bonde la mto Nile, na wakidai mradi huo ni tishio kwa usalama wa mto Nile pamoja na miradi mikubwa wanaoifanya kwa kutumia rasilimali hiyo.